إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله جل وعلا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. الآية. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allahu jalla wa ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tupo ndani ya mwezi wa Rajab katika Ijumaa ya kwanza tangu kuingia kwa mwezi wa Rajab, miongoni mwa miezi minne mitukufu ambayo Allahu jalla wa ala ameitaja katika kitabu chake kitukufu katika aya iliyopo katika surati Tauba aya ya 36 ikitaja miezi mitukufu. Miongoni mwa miezi hiyo ikiwa inatajwa na wanachuoni ni Dhulqa'da, ni Dhulhijja, Muharram pamoja na mwezi wa Rajab ambao tupo katika mwezi huu, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza tangu kuingia kwa mwezi wa Rajab. Na hii ni neema Allahu jalla wa ala ametujalia sisi kuwepo ndani ya miezi hii mitukufu, kwa hii wengine hawakuipata fursa kama hii ya kupatikana ndani ya miezi mitukufu kama hii. Sasa Allahu jalla wa ala amesema katika Qur'ani kwamba inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, kwa hakika iddata ash-shuhuri 'inda Allah, idadi ya miezi kwa Allahu jalla wa ala 12 shahra, ni miezi 12. Fi kitabillah, katika hukumu ya Allahu jalla wa ala, yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hii ndiyo dini ya sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu ndani ya miezi hiyo mitukufu kuzidhulumu nafsi zenu. Ayuha nnasu ibadallah, Allahu jalla wa ala ametupa tahadhari kunako na miezi hii mitukufu ya kuwa watu wasidhulumu nafsi zao ndani ya miezi hii mitukufu. Miongoni mwa miezi hiyo ni huu tuliopo ndani yake. Sasa katika mambo ambayo umma wameamua kuyaweka au kufanya desturi katika miezi mitukufu ni kujitengenezea ibada ambazo hazikufahamika wala hazikufanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wala hazikufanywa na masahaba ambao ni wanafunzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala hazikufanywa na tabi'in wala atba'u tabi'in. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametahadharisha mno kunako na jambo hili la watu kujiwekea mifumo ambayo yeye hakuifundisha wala masahaba wake hawakuifanya. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoitaja Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote atakayefanya amali yoyote au atakayefanya tendo lolote, laisa alayhi amruna, hakuna juu yake mafundisho yetu, fahuwa raddun, basi jambo hilo litakuwa ni lenye kurudishwa, kwa kuwa mfumo huo utakuwa umejiwekea pasina na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Allahu jalla wa ala ametuambia katika Qur'an, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ya Muhammad kuwaambia, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi mfuateni yeye, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allahu jalla wa ala atakusameheni dhambi zenu, wallahu ghafurur rahim, na Allahu jalla wa ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Haya yote yanahimiza katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa yale aliyoyapokea kutoka kwa Allahu jalla wa ala, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama halitaji jambo au hafanyi jambo isipokuwa amelipata kutoka kwa Allahu jalla wa ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallama ma yantiqu anil hawa, hazungumzi jambo lolote au hafanyi jambo lolote kwa matamanio yake. In huwa illa wahyu yuha, isipokuwa lolote atakalolisema au lolote lile atakalolifanya ni wahi kutoka kwa Allahu jalla wa ala. Sasa wamekubaliana wanachuoni wote ya kwamba anna ittikhadha mausima ghaira mawasimi shar'iyya, ya kwamba kujifanyia misimu isiyokuwa misimu ya kisheria, min albid'i almuhdatha, ni katika miongoni mwa bid'a ambazo zimezuka, allati naha anha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambazo amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, iyyakum wa muhdathati al-umuri fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tahadharini kunako na mambo ya kuzuka, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwa kuwa kila jambo lenye kuzushwa ni uzushi, na kwa hakika kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin fi nnari, na kwa hakika kila upotevu ni motoni. Sasa masala haya yanakuja kunako na kutahadharisha watu kuzua au kuweka aina yoyote ya ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuifundisha. Sasa zimekuja kauli za wanawachuoni kunako na kuzungumzia aina za ibada ambazo watu wameziweka katika mwezi huu wa Rajab ambazo hazikufahamika na masahaba wala tabi'in wala atba'u tabi'in, hizo ambazo watu wameiwekea. Yaqulu al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, anasema lam yurid fi fadli shahri Rajab, haikupokelewa katika fadl za mwezi wa Rajab, wala siyamihi, wala saumu yake, wala siyamin minhu muayyan, wala funga katika mwezi huu maalumu, watu wakaweka funga maalum katika mwezi wa Rajab, wala qiyami lailatin makhsusatin, wala kisimamo cha usiku maalum, fihi hadithun sahihun yasluhu lilihtijaji, kuwa ndani katika hayo wanaoyafanya kupatikana hadithi sahihi ambayo inasilihi kuitolea hoja. Hakijapokelewa kokote hadithi iliyokuwa ni sahihi ya kujuzisha funga maalum au kisimamo maalum ambacho watu wamejiwekea wakawa wanafanya hivyo, wanamwabudu Allahu jalla wa ala katika muda maalum, wameweka funga maalum na swala maalum ambayo haikufahamika na salaf ambao waliokuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Yoyote anayeweka mfumo katika dini yetu ya Uislamu, basi huyo jambo hilo litakuwa lenye kurudishwa kwake. Na hiyo ni tahadhari kunako na umma kujifanyia tu ibada pasi na mafundisho yoyote. Miongoni mwa funga ambazo watu wanazifanya au ibada ya somo ambayo watu wanaifunga wakiwa wanategemea hadithi ambazo nyingi miongoni mwazo ni dhaifu au hadithi nyingine ni maudhui ambazo watu wamezitengeneza wenyewe. Ni hadithi ambayo wenye kusema man ahya lailatan min Rajab wa sama yawman at'amahu Allahu min thimari aljanna, yeyote atakayehuisha usiku mmoja katika nyusiku za mwezi wa Rajab na akafunga siku moja katika siku ya mwezi wa Rajab, at'amahu Allahu min thimari aljanna, atamlisha Allahu jalla wa ala miongoni mwa matunda ya peponi. Watu wanategemea hadithi hizi na wanazitolea hoja kwamba yeyote atakayehuisha usiku miongoni mwa usiku za mwezi wa Rajab na vile vile mtu akafunga katika siku miongoni mwa siku za mwezi wa Rajab, basi Allahu jalla wa ala atamlisha miongoni mwa matunda ya peponi. Hii ni hadithi ambazo ni munkari, amezitaja Al-Allama Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake akiwa anabainisha mikhalafati inayopatikana ndani ya mwezi wa Rajab. Kadhalika na hadithi ambayo imepokelewa kwa Anas radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alisema idha dakhala Rajab qala sallallahu alayhi wasallam Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah jalla wa ala barik lana fi Rajab, tubarik sisi katika mwezi wa Rajab, wa Sha'ban, na tubarik sisi katika mwezi wa Sha'ban, wa ballighna Ramadan, na utufikishe sisi Allahu jalla wa ala katika mwezi wa Ramadhan. Ni hadithi ambazo munkari na maudhui kabisa, watu wanazitaja wakiwa wanazitegemea kabisa. Wengine ni mashekhe wanazitolea dalili hizi katika misikiti yao kuwapoteza watu. Hizi ni baadhi ya hadithi zilizokuja kunako na kuelezea fadhila za kufunga katika mwezi wa Rajab ambazo ni dhaifu wala hazitegemei katika kutolea hoja. Kadhalika hadithi nyingine wenye kutolea dalili kunako na fadhila za kufunga katika mwezi wa Rajab unasema man sama min Rajab yawman kana kasanatin, yoyote atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajab kana kasanatin, atakuwa vile amefunga mwaka mzima. Hadithi ambazo ni maudhui watu wanazitaja na wanazitumia kabisa kuwa ni hoja. Yeyote atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajab atakuwa sawasawa amefunga mwaka mzima. Si hadithi za sawa hizi. Kadhalika hiyo ilikuwa ni ibada ya saumu. Ibada ya pili ambayo watu wamejiwekea katika mfumo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama hakutufunza ni ibada ya swala, ambayo wanatumia kisa cha bwana mmoja akiitwa Ibn Sultani. Huyu bwana alikuwa ni ar-rajul musrif, ni mtu mmoja aliyezama katika madhambi mno. Sasa mtu huyu alikuwa la yusalli illa fi Rajab, aswali isipokuwa katika mwezi wa Rajab, siku zote aswali isipokuwa katika mwezi wa Rajab tu, yeye ndio anaswali. Falamma mata dhaharat alayhi alama salah, pindi alipokufa zikadhihiri juu yake alama za wema. Fasuila anhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaulizwa kunako yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema sallallahu alayhi wasallam, innahu kana yajtahidu wa yad'u fi Rajab, kwa hakika yeye alikuwa yajtahidu, akijitahidi, wa yad'u fi Rajab, na akiomba akifanya ibada katika mwezi wa Rajab. Miezi yote alikuwa afanya ibada, lakini katika mwezi wa Rajab alikuwa anafanya ibada sana. Sasa alipokufa zikadhihiri alama za wema katika. Wa hadhihi qissatun makdhubatun, na hichi ni kisa cha uongo kilichozuliwa, kwa kuwa haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi kama hii ya kuwa mtu afadhilishiwe mwezi mmoja tu kuswali alafu miezi mingine akaacha. Hii ni katika hadithi ambazo wamezitunga watu na visa ambavyo wamemtungia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na hizi watu wanaichukua, hawafanyi ibada isipokuwa katika mwezi wa Rajab tu, wakawa wao wanajihimiza mno, usiku wanasimama mno, wakawa wanafunga mno. Basi kaa ukijua hadithi nyingi au zote zilizopokelewa kunako na fadhila za saumu katika mwezi wa Rajab, hizo ni hadithi maudhui munkara, hadithi ambazo ni maudhui. Kadhalika kujiwekea ibada ya swala maalum kwa kutegemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo wamezua watu, hiyo si sawa. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Ayuha an-nasu ibadallah, ama baada ya kuona aina za ibada ambazo watu wanajifanyia katika mwezi wa Rajab na kutolea dalili ambazo hazijasihi ndani yake na nyingi zao ni maudhui. Sasa twende katika matukio mengine ambayo watu wanayafanya ikiwa wanatolea hoja kunako na mambo hayo. Ameyasema Al-Sheikh At-Tuwaijiri katika kitabu chake Al-Bid'atul Hawliya, bid'a zenye kujirudia rudia, mambo ya kuzushwa yenye kujirudia rudia katika kila msimu. Akasema miongoni mwa bid'a hiyo ni ihtifali bi lailatul Isra wal Mi'raj, ni kuadhimisha usiku wa Isra na Mi'raj. Na hiyo ikiwa inafahamika kuwa Isra na Mi'raj tangu watu kuzaliwa wamewakuta babu zao katika misikiti yao wakiwa wanaliazimisha jambo hilo. Ikifika usiku wa tarehe 27 katika mwezi wa Rajab, vinazungumzwa kisa cha Isra na Mi'raj, na wanatolea dalili tofauti tofauti kuna hilo, hali ya kuwa hawana ilmu kuna hilo. Sasa watu wakalipokea katika misikiti yao, wakawa wanazungumza kila ikifika usiku wa tarehe 27 mwezi wa Rajab, basi watu wanalifanya kuhadisiana kisa cha Isra na Mi'raj. Na katika miongoni mwa mambo ya uzushi ambayo wamejinasibisha nayo watu majuhali na kujiwekea sheria na wakaijalia kuwa hiyo ni sunna ambayo yenye kutekelezwa katika kila mwaka, ni hilo jambo la kisa cha Isra na Mi'raj kukifanya ndani ya usiku wa mwezi wa Rajab ya tarehe 27. Katika hivyo watu wanafanya mambo mengi sana, miongoni mwao watahadisiana visa. Kadhalika kabla ya hayo watafanya usiku huo, atasimama mmoja wao ataelekeza watu namna ya kufanya adhkari maalum. Watu watafanya adhkari maalum, kutakuwa na kiongozi vile. Kadhalika kutakuwa kisa kikisomwa, kuna mwingine atakuwa yeye kazi yake ni kusoma Qur'ani. Kadhalika kuna mwingine huyo atakuwa kazi yake yeye ni kukaa mlangoni na kufanya mambo ambayo hayana sheria. Watu watawasha mishumaa. Kadhalika watu watafanya kila aina ya jambo la batil ambalo halikuthibiti kunako kufanywa katika jambo hilo. Kadhalika watu katika usiku huo wa Isra na Mi'raj kama wanavyodai huwa wanafanya mambo mengi mabaya. Kadhalika miongoni mwa hayo ni watu kukusanyika, wanawake na wanaume, wakawa wanapiga madufu wakiwa wanasherekea usiku wa Isra na Mi'raj. Na hii katika mambo haya yote ni mambo mabaya, kama anavyosema Sheikh Tuwaijiri, wallati kulluha abatilun wa adalilun, hayo yote hayo ni abatilun, ni batil, wa adalilun, na upotevu mno, ni mambo ya upotevu. Kama watu wakiwa wamejiwekea mifumo ya kuwa kila ukifika usiku wa tarehe 27 ni kuhadisiana kisa cha Isra na Mi'raji na kufanya ibada ambazo hazipo katika mafundisho, basi kulluha abatilun wa adalilun, hayo yote ni mambo ya batili mno na ni mambo ya upotevu mno. Kwa hiyo hatuna budi sisi kuwa makini kunako na mwezi huu wa Rajab, kuchunga amali zetu kama Allah alivyosema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika ndani ya miezi hii mitukufu kuzidhulumu nafsi zenu. Miongoni mwa kudhulumu nafsi ni kufanya ibada ambayo haikiwekea sheria, ukawa unajifanyia tu, huko ni kuidhulumu nafsi yako na unapata madhambi, kwa sababu mambo hayo hayakufanywa na salaf wema waliotutangulia. Kwa hiyo khitam ya maneno yangu ni kwamba tuwe makini kunako na kufanya ibada katika miezi mitukufu. Usifanye jambo ambalo halikupokelewa kutoka kwa masahaba wala wanafunzi wao wala wanafunzi wa wanafunzi wao. Utakuwa wewe ni miongoni mwa watu waliopotea na watu waliopata hasara. Sasa usiwe katika miongoni mwa watu wenye kufanya hivyo. Kwa hiyo namuomba Allahu Jalla wa Ala atukubalie matendo yetu katika mwezi huu.
Kadhalika tunamuomba Allahu jalla waala aziepushe nafsi zetu kunako na kujifanyia ibada ambazo hazikuwekewa mifumo kama ambavyo wanaofanya watu. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattaqa walafafa walghina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Qumu ila salati.